Huenda wakazi wa mji wa Nakuru wakabaki bila maji baada ya wafanyikazi wa kampuni ya kusambaza maji mjini humo NAWASCO kutishia kugoma. Tishio la mgomo latokana na mzozo kuhusu usimamizi wa kampuni hiyo, na wafanyikazi hao wanamsuta mwenyekiti wa kampuni hiyo Geoffrey Osanyo kwa kujaribu kumwondoa mkurugenzi mkuu James Ng'ang'a. Kwa mujibu wa wafanyikazi hao, Osanyo amekuwa akitumia umaarufu wake wa kisiasa pamoja na mahakama kumwondoa Ng'ang'a kwa kisingizio kuwa amehusika katika masuala ya ubadhirifu wa fedha. Kando na hayo, wamedai kuwa Osanyo alihusika katika kujaribu na vilevile kuajiriwa kwa wakurugenzi wengine wawili licha ya kuwa hawakuwa wamehitimu wala kupigwa msasa ifaavyo.
Ukiritaya kazi umeritaya, huwezi rudi kusema ya kwamba niendelee, si ni kweli? Kwa hivyo yeye tamu yake imeisha na tumemwambia kwa heri. Kwa nini anataka kutoa Ng'ang'a kwa ofisi? Ng'ang'a ndiye amefanya mwaka moja. Kwa hivyo tumesimama hapa kama wafanyakazi siku ya leo tukisema ya kwamba tutasimama na Injinia Ng'ang'a. Hiyo ofisi akitoka, tutatoka wafanyakazi sisi wote na tutawaachia yeye akuja afanye kazi katika hiyo ofisi. Na kuongezea kwa hayo, tarehe 16 ndio kesi inaenda kusikizwa, oda zipeanwe za kutoa Injinia Ng'ang'a kwa ofisi. Wafanyakazi wote muko hapa, tumetangaza siku hiyo hakuna kazi.